Kuhusu Yanga kutokuwa sawa ama kutokuwa kwenye kiwango chao, hiyo sasa haihitaji mimi niseme. Ni Max Mpia Nzengeli anayecheza kwenye timu yao ndo alisema. Lakini pia ushahidi mwepesi ni Yanga wanavyofukuza makocha kila siku.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Karibu sana mwana michezo wa Sanga TV, tuendelee kuzungumza taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi za kimichezo kubwa zaidi mara baada ya Young Africans kutolewa katika mashindano ya CRDB katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Azam FC. Mambo ni mengi kweli kweli. Jephte Kitambala Bola amewalaza na viatu wananchi Young Africans. Mambo ambayo yanazuka hivi sasa ni kwamba Young Africans amewakimbia Simba katika hatua ya fainali. Je, ni kweli? Nipo na mchambuzi Nazareth Upete, miongoni mwa wachambuzi ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa, miongoni mwa wachambuzi ambao wanachukua sifa nyingi sana huko kitaa. Karibu sana tuzungumze naye. Nazareth Upete, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Sifa ni nyingi sana mtaani kwa sababu sisi tunazunguka sana, miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi kubwa ni miongoni na
Alhamdulillah, nafikiri ni kama zipo hivyo basi ni Mwenyezi Mungu zaidi. Mimi sina kitu chochote cha kunifanya nikasema like ni mimi or whatever. Ni Mwenyezi Mungu tu, na nafikiri ni kitu ambacho napaswa kumshukuru zaidi Mwenyezi Mungu.
Ni Tanzania hivi sasa bara baada ya mechi ya jana kutamatika, kila nikipita kwenye ukurasa wako wa Instagram sijaona uchambuzi wote ambao umeuweka pale namna ambavyo umeishuhudia mechi dakika 90, 3-2, Yanga ametupwa nje. Tuanzie hapa kwanza. Yalikuwa maneno kwamba Young Africans imeshuka kiwango, baadhi ya wachezaji namna ambavyo player quality imepungua, inaweza ikatuaminisha kwenye ule mchezo wa jana, kuna namna tulivyoona, inaweza kuthibitisha kwamba yes, Young Africans hivi sasa si ile ambao watu walikuwa wanaifahamu, kutolewa kwenye michuano ya nusu finali kombe la CRDB.
Nafikiri the issue is not about Yanga kufungwa, the issue is wanafungwaje. Hiyo ndo inaweza kuwa story. Kuhusu Yanga kutokuwa sawa ama kutokuwa kwenye kiwango chao, hiyo sasa haihitaji mimi niseme. Ni Max Mpia Nzengeli anayecheza kwenye timu yao ndo alisema. Lakini pia ushahidi mwepesi ni Yanga wanavyofukuza makocha kila siku. Na ushahidi zaidi ni nafasi waliokuwepo sasa hivi. Poteza Muungano, wamepoteza Mapinduzi, wameshinda, wamepoteza FA, si ndio? Wamebakiwa na ligi peke yake. Wamepoteza kwa kuondolewa dhidi ya Azam FC wakifungwa 3-2. Magoli wamefungwaje? Ni magoli ambayo kulikuwa na possibility ya kucheza. So definitely ni makosa ya kawaida ambayo wengine wanapenda kusema ya kizembe. Lakini hayo hayo ndio ambayo yameiondoa Yanga Afrika kwenye michuano. Kwa hiyo kwangu ni sawa ama ni sahihi kwa watu kusema Yanga hawapo kwenye nyakati zao bora. Ni sahihi kwa sababu Yanga wanatoa hiyo statement ama Yanga wanaonesha huo uhalali wa watu kusema hivyo. Sijui unanifahamu. Kwa hiyo kama kungekuwa na utofauti, kama isingekuwa hivyo tungeweza kuona stages tofauti. Lakini bahati nzuri aliyesema ni Max Mpia Nzengeli anayecheza kwenye timu. Mimi na wewe tunakaa tunatazama mpira. We can realize kwamba kuna shida sehemu, lakini anayecheza nao anasema timu sio kama ile. Mimi nitaanzaje kataa? Nitakuwa mtu wa mwisho kumkataa Max Mpia anayesema timu haipo sawa. Timu haipo sawa. Yeah.
Ni anguko kwa Young Africans mpaka hivi sasa, mataji la Muungano wamekosa, CRDB nalo pia hili wamekosa, kudominate takriban miaka 5. Nimeona pia andiko la Alex Ngai na kusema kwamba yes, ni football imetokea mara baada ya kutawala kwa muda mwingi, pia ni mabingwa tetezi kwenye kombe la CRDB. Ni anguko kwa Young Africans, Upete, kwa namna ambavyo msimu tayari wamedondosha makombe mawili. Ni anguko kwa?
Hapana, kwenye anguko ni mbali kwa sababu kama Yanga wangekuwa na shida kwenye uongozi, hiyo ingekuwa shida. Lakini kwa sababu ni timu ndani ya pitch, ni rahisi zaidi kurepair kuliko nani. Yaani unajua challenge kushuka huwa kunaanzia eneo la uongozi. Uongozi ukishake tu ni rahisi sana. Lakini kama viongozi watabaki na umoja ndani ya timu, ni rahisi sana kufanya marekebisho pale palipopelea msimu huu. Otherwise sio kitu cha kusema ni anguko, sababu anguko ni process, ni neno kali kidogo. Ni neno la ambalo linakuja kwa process. Hawapo kwenye ule ubora wao, lakini wanayo nafasi ya kurekebisha kwa sababu hawana timu mbaya hivi. So Kwa Simba ilikuwa ni tofauti kwa sababu Simba walianza kusokolana wenyewe kwa wenyewe mpaka ndani ya uongozi, lakini sasa hivi walivyotulia, nafikiri kwa Yanga wanaweza kutumia muda mrefu sana kustruggle kwa sababu bado wana hiyo nafasi.
Haiwapelekei pressure kama klabu pengine kwa hivi sasa mechi za mwisho za ligi zimebakia tatu kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na tayari wametolewa na Azam, wanaenda kucheza naye tena huyo huyo Jumatano. Hii haileti pressure kiuchambuzi Nazareth Upete?
Absolutely na pressure kwa sababu ukiwauliza Azam FC wanaweza kawa wana mashaka mengi, hasa ukiangalia ukweli ni kwamba performance yao as the days goes on, Yanga pia wanazidi kupoteza, lakini pia confidence yao itakuwa imeshuka kutoka kule Mwanza mpaka kuja kwenye huu mchezo. Manake ni mechi ya kusacrifice, kutoa kila kitu. Ukienda ukatoa nusu, watu wanakufunga, unapoteza ubingwa. Na kwa namna ilivyo hesabu sasa hivi ni rahisi tu, ushinde nifungwe, ufungwe nishinde, basi. Kinyume na hapo, kila mtu akishinda mechi zake, Yanga bado bingwa. Kwa hiyo ni lazima Yanga kisare pia akashinda mechi mbili zilizobaki, ana asilimia 90 mpaka 100 ya kuwa bingwa, si ndio? Kwa hiyo there is no way ambapo patakuwa ni sehemu salama hiyo.
Yanga wamekuwa wamefanya makosa. Ukikumbuka mechi ya Dodoma Jiji wameruhusu mabao matatu, jana wameruhusu mabao matatu. Ni kama safu ya ulinzi hivi sasa ya Yanga kuna kitu kimepungua.
Absolute. Kimepungua na kukosekana kwa Dickson Job pia lazima kiri kwamba kuna namna inawateteresha, lakini nafikiri sio makosa tu ya Yanga kwenye safu ya ulinzi, hata kule mbele kuna kitu kimepungua pia. Yeah.
Ambapo kule mbele ukiwa unazungumzia sasa kina Pacome Zouzoua kwa ujumla.
Yeah, wote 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 wale wanahusika.
Na hii inatokana na nini?
Kuna sababu nyingi hapo, uwezo wa wachezaji mmoja mmoja kushuka, kuna injury, kuna ubora pia, quality ya set team kupungua. Kwa hiyo kuna sababu, a lot of factors,
Ubora wa Simba unaweza ukawa unawatesa Yanga kwa hivi sasa.
ambayo ni ya mwisho hii, si ndio? Hii ndio ya mwisho. Okay.
Ubora wa Simba pengine kwa hivi sasa Simba inavyoperform uwanjani Upete, wewe ukiwa unaangalia, inaweza ikawa inawatesa Young Africans.
Nafikiri sasa kwa yani ubora wa Simba kuitesa Yanga ni mpaka wakutane.
Kwa sababu hizi mechi ambazo wamekutana kwa sababu maneno hivi sasa kwamba wametukimbia, nimeona hata jana pia baada ya kutolewa.
No, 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 mimi siamini kama kuna kimbiana. Ninachokiamini kwamba uwezo wa Yanga haukuwa sawa kwenye mchezo wa jana, na Yanga angetamani kwenda. Kama angekuwa ni kuwakimbia angejivunja dakika 90, lakini ameenda mpaka 120.
Hii kauli kwamba wamewakimbia, wewe uungani nayo.
Hiyo ni ya Simba na Yanga tu. Ni mashabiki ambao huwezi ukawakataa, lakini pia ni mashabiki ambao siku zote wamezaliwa kuongea.
Fainali kwako unaiona ni fainali ya namna gani? Simba dhidi ya Azam FC.
Ulisema ya mwisho eh?
Tukiwa tunamalizia tu timu ambazo sasa zimeingia fainali, Upete, wewe ukipiga jicho tunaenda kuona ni fainali ya namna gani? Ubora wa Simba, ubora wa Azam FC.
Hii set up game, na ni kwa sababu kila mmoja huwa anamshinda mwenzie. Kwa hiyo it's a very open game na inawezekana wakaweza compete kwa kiwango kizuri kabisa. Binafsi kwangu nataraji fainali bora sana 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 sana. Yeah.
Hali ni si shwari hivi sasa, pengine ule uchovu, kwa sababu hata mtu akiangalia anaweza kusema Nazareth Upete wala una usingizi sana. Wala pole sana kwa sababu kazi ambayo unaifanya hivi sasa ni kubwa sana.
Alhamdulillah, ni kawaida na tunapaswa kuichukua hizi. Kwenye kila challenge kuna positive gains, so napaswa kuichukua positive zaidi.
Mtu anaweza akasema kuna comment moja niliangalia anasema anaangalia mpira alafu goli linafungwa alafu mtu anaweza akakaa kama sekunde kadhaa hivi, kumbe mtangazaji alikuwa amelala.
Usimwamini yule dada, achana naye yule dada.
Mtangazaji alikuwa amelala, anashtukia tu mtu go, huku amelala, huku anashangaa tu ameshtuka. Hizo ni changamoto ambazo pia unaweza ukazipitia kwenye kutangaza, unaweza ukapitiwa kidogo kwenye usingizi ama
Hapana, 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 hapana. Ni ngumu sana, yaani sijui inahitaji uwe mvivu kiasi gani eti upitiwe na usingizi wakati wa kutangaza. Da, hiyo. Maanake wewe sasa inaweza ikatokea labda nikiwa naangalia mpira mwenyewe, inaweza ikatokea. Kwa mfano kuna mechi nililala dakika kama, yaani nilisinzia dakika kama ya 10 na hivi, na kwenye kushtuka dakika 57 tayari kuna kadi nyekundu siku. Lakini sikuwa natangaza, ila ukiwa unatangaza huwezi kasinzia bana. Unasinziaje? Unasinziaje na unaongea?
Mechi gani ambayo mpaka hivi sasa unasema yes, umeikubali sana kwenye kombe la dunia?
Zipo mechi nyingi. Zipo mechi nyingi, lakini ukiniambia mechi ambayo ilikuwa na intensity ya kutosha ni England dhidi ya Croatia. Mimi sipendi England, lakini ile mechi walivyocheza ilikuwa super. Lakini pia kuna mechi ile ya Senegal na Senegal na Ufaransa kipindi cha pili ilikuwa na intensity nzuri sana. Alafu mechi nyingine Morocco na Brazil, top game. Na nyingine nafikiri ni nani, kuna mechi ambayo watu wengi hawakuifuatilia sana, ilikuwa na viatu sana, Uswisi na Bosnia Herzegovina. Na overall ukichukua kwangu hii mpaka sasa hivi ndo mechi yangu bora zaidi niliyoiona kwenye World Cup. Yaani ile Uswisi na Bosnia Herzegovina, ilikuwa na kila kitu, fujo, mitama na nini. Alafu imekuja kuzalisha magoli 5 kuanzia dakika 70, kuanzia dakika 68. That was unbelievable. So kwangu nafikiri hiyo ndo imekuwa ni mechi kweli.
Sawa, ni kombe la dunia ambayo inaendelea hivi sasa. Turudi nyumbani.